على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. صدق
Wakati watu wanatikio, batu yote mushikie kwa mafunzo ambao wanataka kufundisha watu, sisi wote tuone kama tumeweza kufaidia katika hii safari yao yenyewe wameweza kuya hapa Sake. Basi tunawaomba muwe watulivu, muweze kuikara kwa makini kwa kuweza kusikia kazi yenye watafanya na kuona matunda yake, na vile vile msisikie tu kwa kutoka yenye mtapata, muizingatie ili na nyinyi muige mila ama tabia zao. Kesho hivi vitu na nyinyi muvifikishe pasi nyingine, kama vile wanatoka Goma wanafika hapo. Basi kwa neno hii ndiyo tunasema hii kikao tunakifungula kwa niaba ya Region Islamique ya Masisi. Basi tunafungula kikao hiki na Mungu awajalie kiwe kikundi kikao chenye kitakuwa na mazao mazuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu ni yeye ndiye ametuwezesha kwanza sisi kukutana hapa, kwa sababu wengine kwa saizi wengine wanawabeba makaburini wanaenda kuzikwa, wengine wiko wagonjwa mahospitali, lakini sisi kwa leo Mwenyezi Mungu anatuwezesha tukue hapa. Basi tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, Waislamu tunafurahi sana. Labda tulikuwa tunapanga hata kikao Goma, lakini hakujakuwa watu wengi sawa. Ili tunasema Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Na tunawapangia programu ni vitu tatu. Tutaimba makaswida ambayo wengine wanazisikia lakini hawajui kama ni za nani. Mwenye azo njoo mko naye leo hapa, anaitwa kwa jina la Hassan Bilal bin Datshi. Tunaanza lancement officiel, tutaonesha kadiri maswali tutaendelea, ile yote ni zawadi yenu zitabaki Sake, lakini tunaomba representant regional akonstate kila kitu ambaye Nur Jabal tunakuwa tunakifanya inshallah. Haya.
Bismillah twaanza kwa jina lake Manane aliyeumba dunia, kwa Mungu wako na lawama. Mwanadamu mujinga amesifu mali zake, ole wake aujue, kwa Mungu wako na lawama.
Mali zako ni matatu, la kwanza unalokula, la pili unalovaa, na la tatu ni sadaka. Umejivuna na nini? Mwili wako ni udongo. Umejisifu na nini? Sifa zako ni mauti. Kulia tunapolia, kibaya ni kukufuru. Ni Mungu njo anaua, kwa Mungu hakuna lawama.
Takbir! Hassan yeye mwenyewe kasema.
Angekuwa kubaki, angebaki ya Rasuli. Mungu alimchukua, kwa Mungu hakuna lawama. Kulikuwa siku moja Nabii Isa kasafiri, alikuta mji moja watu wanalaaniwa. Nabii Isa kamuuliza, ewe Mungu wangu, kosa gani walifanya kulaaniwa kwa moja? Bwana Mungu kamujibu, alipita tarehe swala, kaomba maji ya kunywa, kapewa maji ya kunywa. Toni moja alikunywa, lingine likadondoka ardhini. Mji ukalaaniwa, kwa Mungu hakuna lawama.
Dasona tariku swala.
Waislamu waaminifu, umma wa Mungu, kwa Mungu hakuna lawama. Waislamu waaminifu, umma wa Mungu, kwa Mungu hakuna lawama. Tomba toba, tomba toba, tomba toba, twaomba toba kwa Bwana. Tomba toba, binalea, waja wa Mungu, kwa Mungu hakuna lawama. Shehe wetu, haji wetu, mahajati, kwa Mungu hakuna lawama. Viongozi waaminifu, umma wa Mungu, kwa Mungu hakuna lawama. Tomba toba, tomba toba, tomba toba, twaomba toba kwa Bwana.
Ya Malikil Mulki, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wewe ndiye nimekuamini na ni wewe ndiye nimekutafuta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niweke nife na ninatamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasul. Hiyo ndiyo nimekuomba Mwenyezi Mungu. Na maswali yote ya kaburi pindi utanichukua Mwenyezi Mungu, ukiniuliza nipate kuyajibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi mwanadamu ameishi na anawaza ya kwamba hawezi akifariki.
Waja wa Mungu, umma wa Mungu, mayatima wetu, wajane wetu, wahaji wetu, mahajati wetu, waveve wetu, waja wa Mungu, umati Muhammad, waja wa Mungu, waja wa Mungu.
Takbir!
Ndio kaswida ni mimi ndio nimeimba. Sasa leo nimesema niko Sake leo.
Umma wa Mungu, waja wa Mungu, viongozi Waislamu,